Kwingineko, mtazamaji, mamlaka ya kudhibiti usalama barabarani NTSA imetangaza mfumo wa kidijitali wa kutoza faini wanaokiuka sheria za trafiki. Mfumo huo unalenga kumaliza ufisadi barabarani ambao umechangia pakubwa katika ongezeko la ajali za barabarani na ukiukaji wa sheria bila kuchukuliwa hatua. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Winfrey Owino, baadhi ya kamera za barabarani hazifanyi kazi, jambo ambalo linaibua maswali ya iwapo mfumo huo utatimiza malengo yake.
The President of the Republic of Kenya.
Siku chache baada ya kamati ya utoaji wa haki NCAJ kutoa mapendekezo ya kutumia mfumo wa kidijitali kudhibiti sheria za barabarani ili kupunguza idadi ya ajali ambazo zimechangiwa pakubwa na ufisadi, Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA imetangaza kwamba mfumo wa kidijitali wa kutoza faini kwa wanaokiuka sheria sasa umeanza kufanya kazi. Mfumo huo utakuwa ukituma arafa kwa madereva kuhusu uvunjaji wa sheria na faini walizotozwa. Vilevile, faini wanayotozwa inastahili kulipwa ndani ya wiki moja, na mtu akichelewa basi faini inaongezeka na hatokubaliwa kupata huduma zozote za NTSA hadi wakati ambapo atalipa faini hiyo. NTSA ilikuwa imetangaza mpango wa kuwezeka kamera takriban 1,000 katika barabara kuu za hapa nchini ili kuhakikisha sheria za barabarani zinatiliwa maanani bila ya kuhusisha binadamu ambao ndio chanzo cha ufisadi. Hata hivyo, KTN imebaini kwamba baadhi ya kamera jijini hazifanyi kazi na viwaa vilikuwa vimezimika. Mfumo huu wa kidijitali unalenga kusuluhisha janga la ajali ambalo limesababisha vifo vya maelfu kila mwaka. Katika ripoti yake, NCAJ ilisema kwamba Wakenya 405 waliaga kwenye ajali za barabarani katika msimu wa Krismasi wa mwaka uliopita, huku taifa likipoteza takriban shilingi bilioni 400 kila mwaka.
Hii speed camera for the last 7 months sijaona ikioperate. Imekuwa na most cases za accidents cause unajua sasa magari haina speed camera, so ina over speed.
It is my position, Waziri, that within the shortest time possible, let us roll out the cameras.
Kenya itakuwa taifa ya pili barani Afrika kutumia mfumo huu baada ya Afrika Kusini. Winfrey Owino, KTN.